Basi ni siku ingine ambaye Mungu ametupatia Sunday nzuri ambayo tunaenda kushare neno la Mungu katika kitabu cha Isaia 38. Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaia nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake, akamwomba Bwana akasema, ewe Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaia kusema, enenda ukamwambie Hezekia mwana Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokao kwa Bwana. Praise God. Wasikilizaji wangu, neno la Mungu linataka kutuhimiza ya kwamba siku ya leo kwamba mambo yote inatendeka katika dunia saa hii. Nataka kutangaza na kusema ya kwamba ile kitu inaogofya watu, hata kama ni magonjwa, hata kama ni nini, hiyo sio mwisho. Watu wanasema mambo mengi ya corona, mambo mengi, mambo mengi. Mimi nataka kuambia that is not the end. Biblia inasema kuhusu mfalme mmoja alikuwa anaitwa Hezekia. Hatuwezi kusema ni kitu gani alikuwa amesema ametokosea Mungu au alikuwa ametenda. Lakini Biblia inasema Mungu akamtumania Hezekia, akamwambia, Biblia inasema akaugua ugonjwa wa hatari kama corona au ugonjwa mwingine. Akaugua ugonjwa ulikuwa hatari ambao ungemfanya akufe. Mungu akamtumania Isaia mtumishi wa Bwana, akamwambia, nenda umwambie Hezekia atengeneze mambo yake, maana hakika atakufa. Lakini Biblia inasema nabii mtumishi wa Bwana Isaia akaenda akamwambia mfalme, Mungu anasema utengeneze mambo yako, maana hakika utakufa. Isaia akasema hiyo sio mwisho wake. There is another alternative. Akajigeuza uso wake, akamlilia Mungu, akamkumbusha mema aliyotenda katika nyumba yake. Biblia inasema mfalme Hezekia akamlilia Mungu sana. Alipomlilia Mungu sana, Mungu akasikia machozi yake na akasikia kilio chake. Akamtuma Isaia akamwambia, nenda urudi kwa Hezekia, uende umwambie nimesikia machozi yako na nimesikia kilio chako na nitakuponya, na sio kukuponya tu, nitakuongeza miaka ingine 15 uishi dunia hii, na sio hiyo tu, nitakuponya wewe na hata mji wako. Nataka kuambia kwamba wewe mnaponisikiliza siku ya leo, Mungu amesikia machozi ya watu wale wameomba Kenya yetu. Mungu amesikia kilio cha watu ambao wamemulilia wakati wa quarantine. Mungu amesikia kilio. Kuna watu wamelilia Mungu. Kuna watu wamekumbusha Mungu mema waliotenda. Kuna watu wamelilia Mungu. Kuna watu wamelilia Mungu, naye Mungu amesikia kilio chetu. Anasema ya kwamba usiogope, kwa sababu Mungu amesikia kilio chako na atakuponya wewe na atakuongeza miaka ingine 15 utaishi, hutakufa, na ataponya nchi yako na ataponya dunia mzima. Ni kwa sababu amesikia kilio chako. Msikilizaji wangu, wakati huu ni wakati wa kukumbusha Mungu yale umetenda mazuri katika dunia hii. Ni kwa sababu hukosi jambo moja ambayo umefanya mzuri, Mungu akakosa kusikia. Kwa hivyo ni wakati wetu tuendelee kulilia Mungu wetu atuponye, maana atatuponya. Huo Mungu alisikia kilio cha Hezekia, hata wewe atakusikia katika Jina la Yesu atakuponya wewe, usiogope, ni kwa sababu atakuponya katika jina la Yesu Kristo. Watu wanasema tutengeneze, kuna watu wanasema tutakufa, kuna watu wanasema utakufa, lakini nataka kuambia you can stop death. Wewe unaweza simamisha kifo isikuje kwako katika jina la Yesu. Tumepewa mamlaka, tuna nguvu ya kusimamisha kifo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe si kujiachilia ukufe. Hezekia kama hangekuwa anajua Mungu, angeachilia tu Mungu, angeita watu wake waseme sasa Mungu aseme mimi nitakufa, wewe chukua njooni hapa nimwambie maneno yangu ya mwisho. Hapana, alijua anaweza simamisha kifo, ni kwa sababu ya matendo mazuri alifanya. Kuna watu katika Biblia walisimamisha kifo ni kwa sababu ya kutenda mambo mazuri. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Dorcas, alikuwa anatenda mambo mazuri, na siku moja akakufa. Na alipokufa yatima wakamkumbusha yale mema huyu mama alikuwa anatenda. Biblia inasema Mungu akamtuma Petro akaenda akamfufua Dorcas, ni kwa sababu ya matendo mazuri alikuwa anatenda. Hata wewe saa hii si wakati wa kulia utafanya nini? Ni wakati wa kukumbusha Mungu mambo matendo mazuri uliyofanya katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nakutakia Pasaka mzuri. Mungu akienda kukumbuka wewe, kwa watu wale wako katika ng'ambo, Mungu aendelee kuwaponya katika jina la Yesu Kristo, na Mungu akubariki. Amen.